Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana ametuwezesha sote kufika hapa siku ya leo. Na ningependa tuombe kabla ya kuendelea. Our Heavenly Father, we thank you, Lord, for this Sabbath which you enabled us to see. We thank you for the wonderful gift of life. And we also thank you for having gathered us here that we may listen to your words of life. I pray that you may pardon us for anything that we have done. And I pray that you may grant us your Holy Spirit that we may understand that which we are going to learn today. Lord, I ask that you may send your holy angels who excel in strength, that they may surround this sanctuary and guard us from every form of evil. I pray that you may restrain all the powers of darkness railing against us, and may you please be with us even till the end of today's sessions. Lord, may your name be glorified and may your truth be exalted. For it is through the blessed name of our Lord Jesus Christ we do pray and believe. Amen. So, ningependa kuwakaribisha kwenye kipindi cha saizi. Tutakuwa tukizungumzia mada ambayo inaitwa New Lights versus Old Lights. The reason why I've chosen this subject, ama sababu ya mimi kuchagua hili mada, ni kwa sababu tangu pioneers waage kumekuweko na mafundisho mengi sana, mafundisho mapya ambayo yamekuwa yakipingana na mwanga wa awali, na kila mwalimu anayefumbua mada mpya ama anapoleta any new light ambayo inapingana na ile mwanga wa awali, wengi huwa wanasema ya kwamba wameongozwa na Mungu kuendelea kuona zaidi. Leo ningependa tusome kwenye Biblia na pia kwenye vitabu vya roho ya unabii, tujue msimamo wa Biblia na roho wa unabii ni nini. Je, Mungu anaweza kubadilika? Je, ukweli wa Mwenyezi Mungu unaweza kubadilika? Can God contradict himself? Are there two versions of truth? Does the truth change? Kuna kitabu moja ambayo naipenda ambayo wana matengenezo ambao wanaitwa IMS waliandika, inaitwa Has the Truth Changed? Hiyo kitabu nimeipenda kwa sababu hao ndugu wameainisha mafundisho yote mapya na wakaikompea na mafundisho yote ya awali, na wakaonyesha jinsi ambavyo Mungu hajawahi badili ukweli wake. Na leo tutakuwa tukijifunza hiyo somo. Je, ukweli umebadilika? Kuna mwalimu jana alifunza kuhusu ukweli mpya, na tulisomewa kwenye roho ya unabii ya kwamba hatustahili kudhania kwamba tuko na mwanga wote, kwa sababu Mungu atazidi kutufunulia nini? Mwanga. Mimi kabisa naamini ya kwamba ukweli unazidi kuongezeka, truth is progressive. Na nitataja mifano kadhaa ya jinsi ukweli umekuwa ukiongezeka katika kanisa la Mwenyezi Mungu la Kiadventista. Mfano mmoja ni kuhusu Sabato.
Ukichunguza kuhusu historia ya Sabato utapata ya kwamba Waadventista wa kwanza pale awali walikuwa wanajua kwamba Sabato huwa inaanza 6 ama saa 12 Friday na inaisha saa 12 Saturday. Lakini mwanga ulipozidi, Mungu akamtumia mtumishi wake mzee Jane Andrews, akampeleka kwenye Biblia na akamfunulia kwamba Biblia unaanza wakati jua unapofanya nini? Unapotua Friday hadi wakati unapotua lini? Saturday. That one is a good example of truth progressing, kwa sababu utapata ya kwamba mwanga mpya haupingi mwanga wa awali, ila mwanga mpya unaupa nguvu mwanga wa nini? Awali. That is what is meant by truth progressing. Hata ukichunguza kwenye mambo ya systematic benevolence utapata ya kwamba kuna wakati ambapo watumishi walikuwa wanajisupport. Kanisa haikuwa na utaratibu kamili ya tithing, mambo ya kutoa zaka. Lakini ulipofikia mwaka wa 1858 kuendelea hadi 59, ndio sasa Mungu akaanza kuleta mwanga ya systematic benevolence. Akaonyesha kanisa ya kwamba tunastahili kwanza kutoa zaka ili ipate kusupport nani? Watumishi. That one is an example. Hiyo ni mfano wa ukweli kuongezeka. So ningependa tujifunze leo kwenye Biblia, na kuna mafungu tu machache. Na ya kwanza ni kitabu cha Yuda 3. Ni nini Biblia inatuambia sisi kama wana matengenezo wa mwisho? Ni jukumu gani ambayo tuko nayo kama wana matengenezo wa mwisho?
Yuda 3 inasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Tumeambiwa kwamba tunastahili kushindania imani ambayo watakatifu walikabidhiwa mara moja. Kama wana matengenezo wa kizazi hiki, tuko na jukumu ya kuipigania ile imani ambayo Mwenyezi Mungu alitupea wakati kanisa la Kiadventista lilikuwa linazaliwa. Na kuna mafungu mengi kwenye Biblia, kama for example kitabu cha Yeremia 6 mstari wa 16. Tusomee hiyo pia.
6:16 Yeremia inasema hivi, Bwana asema hivi 16. Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Tumeambiwa tuulize kuhusu habari za mapito ya zamani. We are in a time wakati tunastahili kujiuliza mapito ya zamani ni gani ili tupate kuirudia. Unapochunguza kazi ambayo mzee Martin Luther alifanya, mwana matengenezo Martin Luther, kabla ya yeye kuanza matengenezo alijifahamisha kuhusiana na dini ya kweli. He first of all informed himself of the true faith. Martin Luther hakuanza kazi ya matengenezo akitafuta tu kweli yake. Kwanza kabisa aliuliza, je, kanisa la mitume lilisimama kwenye msingi gani? Na alipoanza matengenezo alirudia ile imani ambayo ilikuwepo. Imani ambayo Martin Luther alitengeneza, justification by faith, haikuwa mpya, haikuwa original kwake. Akina mitume Paulo walikuwa wamefunza kuhusu justification by faith, kuhesabiwa haki katika imani. Na Martin Luther alipoanza matengenezo alirudia tu pale pale, kwa sababu kanisa ya Kirumi ilikuwa imeifunika hiyo ukweli, lakini Martin Luther akakuja kufukua. Ndio maana mwanahistoria mmoja anaitwa ni jina ya Kifaransa inaitwa Obing, sijajua Ufaransa vizuri lakini inaitwa Obing. Kitabu kikubwa inaitwa History of the Reformation. Na kwenye hiyo kitabu huyo mwanahistoria anamtetea Martin Luther. Anasema ya kwamba Martin Luther hakuanzisha msingi ambao haukuwa na connection na msingi wa mitume na manabii. Hivyo inamaanisha kwamba kazi ambayo Martin Luther alikuwa anafanya ilikuwa ya reformation, kuirudia mapito ambayo yalikuweko wapi? Yalikuwepo awali. Hakuanzisha dini mpya, hakuanzisha mafundisho mapya. Alifanya kazi ya kutengeneza. Unajua jina reform katika Kiingereza ni hali ya kuirudia kila ambacho kilikuweko, si kuanzisha nini kingine. Unapoanzisha kingine haiwezi itwa reform, inaitwa kitu mpya. Ningependa pia tusome kitabu cha Ayubu 8 mstari wa 8 na 9. Tutajuaje mapito ya zamani? Tutateteaje imani ambayo watakatifu walipewa?
Ayubu 8:8-9 inasema, basi waulize tafadhali vizazi vya zamani,
Waulize vizazi wa nini? Zamani.
ujitie kuiangalia yale baba zao walioyatafuta,
Ujitie kuyaangalia yale ambayo baba zao walitafuta.
kwani sisi tu wajana tu,
Sisi ni watu wa jana,
wala hatujui neno,
wala hatujui neno.
kwa kuwa siku zetu duniani ni kivuli tu.
Nashukuru sana. Kwanza kabisa utapata ya kwamba hapo tunaambiwa ya kwamba tunastahili kuchunguza tena vitabu ambavyo baba zetu walifanya nini? Waliandika. Na hapo tumeambiwa kwamba kwa maana sisi ni watu wa jana na hatujui kitu. Ikiwa kuna shida moja ambayo wana matengenezo wa kizazi hiki wako nayo, ni shida ya ujuaji. Shida ambayo wanafikiria kwamba wanajua kila kitu. Shida ya roho isiyofunzika, yani inaitwa unteachable spirit. Na huwa mimi nasema hivi, the earlier we learn ya kwamba hatujui kitu na tunastahili kufunzwa, the better for us. Tunapokubali kufunzwa na historia yetu, kazi yetu ya matengenezo itafanyika tena vizuri sana. Kwa sababu Biblia inapotuambia kwamba tuchunguze mafunzo ambayo akina baba zetu walikuwa nayo, ni kwa sababu kwanza unapochunguza historia yetu utapata ya kwamba pioneers wa kanisa la Kiadventista ni wazee ambao walikuwa wamenyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu. Walitoka kwenye madhehebu ambayo yalikuwa yameanguka. They came from apostate churches, na walipokusanyika pamoja walimwachia Mungu awe mwalimu wao. Na roho ya unabii inasema ya kwamba waliongozwa kwenye ukweli step by step. Unaposoma kitabu cha Selected Messages page 206 paragraph 4, yule mtafsiri wetu ameenda wapi?
Kainde yako.
Ako? Ya, ningependa aje atusaidie kwa hiyo. Niliona anajua kutafsiri vizuri kabisa Kiingereza na Kiswahili.
Nasema selected message
206
2SM.
1SM 206 paragraph 4. Yeah, hapo the firm foundation of our faith, jinsi msingi imara wa imani yetu. Many of our people do not realize
Wengi wa watu wetu hawatambui
how firmly the foundation of our faith has been laid.
jinsi msingi wa imani yetu ulisimamishwa imara.
My husband, Elder Joseph Bates,
Mume wangu na pia mzee Joseph Bates na mzee Pierce
Father Pierce, Nitakuja hapa, Elder Hiram Edson
na mzee Hiram Edson
and others who are keen and noble and true
na wengine ambao walikuwa angalifu sana na wakweli
were among those who after the passing of the time in 1844
walikuwa miongoni mwa wale ambao baada ya kupita wakati wa 1844
searched for the truth as for the hidden treasure.
walichunguza ukweli kama hazina iliyostirika.
I met with them and we studied and prayed earnestly.
Nilikutana na wao na tukachunguza na tukaomba kwa bidii,
Often we remained together until late at night,
na wakati mwingi tulikaa pamoja hata usiku wa manane.
sometimes through the entire night,
Wakati mwingine tulikesha
praying for light and studying the Word.
tukiomba ili tupate mwangaza na tukichunguza neno.
Again and again, these brethren came together to study the Bible
Tena na tena ndugu yao walikuja kuchunguza Biblia
in order that they might know its meaning and be prepared to teach it with power.
ili waweze kujua maana yake, na ili waweze kuwa wameandalika kuifunza kwa nguvu.
When they came to the point in their study where they said we can do nothing more,
Wakati walipofika mahali ambao katika kuchunguza kwao waliona kwamba watafanya jambo lolote,
the Spirit of the Lord would come upon me,
na Roho wa Mungu angekuja juu yangu
and I would be taken off in vision,
na ningechukuliwa kwa jozi.
and a clear explanation of the passages we have been studying would be given me,
Na kuhusu kuelewa vizuri mafungu ambayo tulikuwa tunasoma, ningepewa
with instruction as to how we were to labor and teach effectively.
na mwongozo jinsi ambao tungeweza kufanya kazi na kufunza kwa nguvu.
Thus light was given that helped us understand the scriptures in regard to Christ, his mission, and his priesthood.
Basi mwangaza nikapewa ambao uliweza kutusaidia kuelewa maandiko kuhusu Kristo, kuhusu kazi yake na ukuhani wake.
Mission. A line of truth extending from that time
Laini ya ukweli iliyokuwa inapanuka kutoka wakati ule
to the time when we shall enter the city of God
hata wakati ambao utaingia katika mji wa Mungu iliwekwa wazi kwangu,
was made plain to me, and I gave to others the instruction that the Lord had given.
na nikapea wengine maelekezo ambayo Bwana alikuwa ameweza kunipa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwezesha nabii kuandika fungu hili, kwa sababu hii statement inaeleza vizuri jinsi msingi wetu ulivyowekezwa.
Amen.
Kwanza kabisa utapata ya kwamba kuna wazee ambao walikuwa watafuta njia, wazee ambao walikuwa wanataka kutafuta ukweli. Na hapo tumeambiwa mzee James White huwa anapenda kusoma historia ya pioneer sana, na huyo mzee James White namheshimu sana kwa sababu alifanya kazi kubwa sana kuhakikisha imani yetu imepata foundation nzuri. Yeye ndiye aliyekuwa mume wa nabii, na mafundisho mengi James White alisaidia sana kulainisha. Mzee mwingine ambaye namheshimu sana ni Elder Joseph Bates. Hawa wawili walifanya kazi ambayo hakuna mtu hadi leo amefanya hadi leo. Acha nieleze vizuri. Hakuna mtu hadi leo amefanya kazi ambayo James White na Joseph Bates walifanya. Walifanya kazi wakati jua wa saa 6 ilikuwa inawaka. Na tumeambiwa ya kwanza, hao watu walikuwa keen, noble and true. Walikuwa na moyo wa kutafuta kweli. Kila ambacho walikuwa wanataka kujua ni je, ukweli ni nini? Na walikuwa wanakutanika na walikuwa wanafanya discussions za Biblia even for a whole night. Unajua huwa mimi nawaambia wana matengenezo, ni nani kwanza amekesha for several nights kama vile pioneers walikesha? Kwa sababu Mungu hakuwaangushia ukweli kutoka juu mbinguni. Na hakuna wakati Mungu ataangushia watu ukweli kutoka juu mbinguni. First of all, they searched.
Amen.
Kama ukweli wa sanctuary, utapata ya kwamba ukweli wa sanctuary haukutupwa kutoka juu mbinguni. Mungu kwanza aliwawezesha hao wazee kufanya studies, na baadaye akamwezesha huyo mzee Elder Hiram Edson, akampa vision akitembea kwenye shamba la mahindi. Imani ya Sabato, mzee Joseph Bates ndio the father of the Sabbath message katika hii imani yetu.
Hao ndio wazee ambao walifanya Bible studies hadi wakapata ya kwamba kwa kweli Sabato ya Jumamosi ndiyo siku ya saba inayozungumziwa kwenye sheria ya nne. Na tumeambiwa ya kwamba walitafuta ukweli, na ikiwa wangefikia sehemu ambayo hawangetambua ama hawangeelewa mafungu fulani kwenye Biblia, that is when Mungu angeintervene, angemtumia msichana mdogo. Hiyo ni wakati Ellen White alikuwa na karibu miaka 18. Alikuwa anapewa vision, anaelezwa ya kwamba hii fungu ambayo hawa wazee hawajaelewa inaenda hivi na hivi na hivi.
Amen.
That was how it happened.
Amen.
Ndio maana huwa mimi naambia watu ya kwamba wakati msingi wa Kiadventista ulipowekezwa, hakuna makosa ilikuweko hapo ndani, kwa sababu kulikuwa na nabii hapa na kuna wazee hapa na Biblia. Na huwa pia nasema ya kwamba ukisikia kwamba nataja pioneers, sitaji binadamu. Yani si ya kwamba I'm glorifying man. Nataja wazee ambao waliongozwa na Mwenyezi Mungu kutafuta nini? Ukweli. So utapata kuwa ningependa bado tusonge hivi. Utapata bado songa hivi. Utapata ya kwamba walipoendelea walionyeshwa jinsi ya kufanya kazi na kufunza. Na tena tunaambiwa kwamba walipewa mwanga kumhusu Kristo, kazi yake na ukuhani wake. Unajua mara nyingi watu wa utatu wanatuambia kwamba pioneers walikuwa kwenye giza, hawakujua Yesu ni nani. Lakini hapa tunaambiwa ya kwamba pioneers walielezewa Yesu ni nani, kazi yake ni gani na ukuhani wake ni gani. Walielezewa yote. Kumbuka hao ni watu walitoka kwenye makanisa ambayo yalikuwa yanaabudu Trinity. Lakini walipotoka kwenye hiyo makanisa, walipotoka kwenye makanisa hayo, Mungu alitoa koti ya utatu. Kila kitu ya utatu ilifanywa nini? Iliwekwa kando. Na wakafunzwa kumuhusu Yesu. Kwa maana hakuna siku Mungu atafanya matengenezo bila ya kuwaeleza watu wake Mungu wa Biblia ni nani. Hakuna. Hakuna wakati Mungu ataanza matengenezo bila ya kuwaeleza hao watu Yesu wa Biblia ni nani. That is why walipoanza matengenezo walionyeshwa kwanza, walielezwa Yesu ni nani, kazi yake ni gani na ukuhani wake ni gani. Na pia tunaambiwa kwamba a line of truth extending from that time, which time after the passing of time in 1844. Baada ya 1844 wakaonyeshwa laini ya ukweli from that time hadi watakapoingia kwenye mji wa Mungu, until when they shall enter the city of God. Hivyo inamaanisha kwamba ukweli ambao ulikuwa unafaa, every essential truth ambao watakatifu walikuwa wanatakiwa kujua, walipewa. Na ndio maana kuna mafungu mengine Mama White anasema ya kwamba ile ukweli ambao tulipewa 1845, 46, 47, hiyo ukweli haijabadili hadi sasa. Anaambia watu ya kwamba kuna watu wanasema ya kwamba Sister White amebadilisha ile ukweli ambaye alikuwa anafunza akiwa msichana, lakini anasema ya kwamba mimi sijabadili ile ujumbe ambaye nilihubiri nikiwa msichana, bado nafanya nini? Ninahubiri. Na mimi naamini kitu moja, ikiwa kanisa la Kiadventista ingezingatia ukweli ambao tunapewa kwenye nukuu hii, hatungekuwa tunasumbuana kama utatu ni ya ukweli ama ni uongo, kwa sababu tungekuwa tunapigania imani ya Mwenyezi Mungu ambaye alitupa pale mwanzoni. So hapo tumepata ya kwamba msingi uliwekezwa na Mungu alifanya kazi yake. Acha tusome kuhusu tutachukuliaje New Lights ama kweli mpya. Sijui kama inaitwa acha tuite kweli mpya, ambazo mwangaza mpya ambayo inakinzana ama inapingana na mwangaza wa awali.
Mwangaza. Mwangaza mpya.
Unaposoma kitabu ambacho kinaitwa Counsels to Writers and Editors, page 31 paragraph 2 hadi 32 paragraph 2.
Kuna jambo ambalo tunaambiwa hapo. CW 32 paragraph 31 paragraph 2. Ya hivyo. Ndio hiyo. Napenda hiyo nukuu sana. Tuanzie hapo, let pioneers identify the truth.
Wacha waanzilishi wa imani waweze kutuelezea ukweli
Haya. Inasema ya kwamba when
ama waweze kutambua ukweli.
the power of God testifies as to what is truth,
Wakati nguvu ya Mungu inashuhudia ni nini ukweli,
that truth is to stand forever as the truth.
ukweli ule utasimama milele kama ukweli
Mungu akishuhudia kwamba fundisho fulani ni ukweli, hiyo fundisho inastahili kusimama kuwa nini?
ni ukweli.
Ni kama Sabato, ilikuweko ukweli pale Edeni na itakuwa ukweli hadi tutaporudi wapi? Edeni pia. Haitabadilika. Na tumeambiwa kwamba no after suppositions contrary to the light God has given are to be entertained.
Hakuna chochote ambacho cha baadaye ambacho ni kinyume na mwangaza wa Mungu kinafaa kiweze kukubaliwa,
Yeah. Na unajua hapo ningependa tuifanyie kitu inaitwa dissecting. Tumeambiwa no after suppositions are supposed to be contrary to the light that God has given are to be entertained.
ya kwamba hakuna haja ya mambo mengine ya baadaye atakayokuja ambao ni kinyume cha mwangaza ambao Mungu amepeana inafaa iweze kukubaliwa.
Naam. Kwanza kabisa tunastahili kujua kwamba kuna msingi uliwekezwa, ukweli tumepewa, na tumeambiwa kwamba after, yani mwanga mwingine mpya ambao unapingana na mwanga ambaye Mwenyezi Mungu ametupa haistahili kuwa entertained. Hata Kiswahili hapo haikuji vizuri. Kuna kanisa ambayo ili entertain Jezebel, si ndio? Sijui ni kanisa Pergamos. Kanisa in dhambi ya kanisa ya Pergamos ili entertain Jezebel na Mungu aliwakemea. Na shida ya wana matengenezo wengi wa One True God na shida hata ya kanisa ya SDA, lakini siongelee hata leo kanisa ya SDA sana, nazungumzia wana matengenezo wa One True God. Tumefanya entertainments ya after suppositions nyingi ambayo inakinzana na mwanga ambao tulifanya nini? Tulipewa. Na unajua shetani ni mjanja. Shetani experience yake inahesabiwa in terms of millenniums. That means ile experience ako nayo ni experience ambayo iko juu sana. Kama aliweza kuwadanganya nearly a third of the heavenly angels, sisi binadamu tutakuwa nani? Na fundisho lolote la uongo likiingia, lazima iwe na mafungu kadhaa, lazima ikuwe na spirit of prophecy kadhaa. Na pia nimeona pia za pioneers zimetafutiwa pia. Hivyo ndo shetani anakuja. Na wengi huwa wanafikiria kwamba as long as unaweza toa mafungu 4 za Biblia na hata spirit of prophecy, hiyo inamaanisha kwamba ni ukweli. Lakini that is not it. Ningependa tusomewe hapa. Men will arise with interpretations of the scripture
Watu watatokea ambao wana tafsiri ya maandiko
which are to them truth,
ambao kwao ni ukweli,
but which are not truth.
lakini si ukweli.
Kuna watu ambao watakuja na interpretations. Shetani si mjinga, atahakikisha kwamba amekuja na mafungu tena ambaye yamekuwa yamefanyiwa somersault vizuri, lakini tunaambia kwamba hizo interpretations si ukweli. Na mara nyingi shetani atahakikisha kwamba fungu moja ambaye ikitolewa kwenye hiyo context itaongea mbadala na mafungu mengine. Kama for example vitabu vya Paulo, utapata sehemu ambayo Paulo anasema ya kwamba hatuko chini ya sheria, si ndio? Mtu achukue hiyo fungu na akimbie nayo. Ukimpata pale mbele anasema ya kwamba hatuko chini ya nini? Sheria. Na anakutolea fungu.
Inasema hatuko chini ya sheria.
Ama Yesu ndiye mwisho wa sheria.
Ya, ama Yesu ndio mwisho wa sheria. Utapata kwamba wanatumia mafungu ya Biblia, lakini mafungu hayo ukikompea na mafungu mengine haizungumzi hivyo. Na tumeambiwa kwamba God has given us the truth for this time. God has given us as a foundation for our faith. He himself has taught us what is the truth. The truth for this time.
Ukweli wakati huu Mungu, rudia.
The truth for this time, God has given us as a foundation for our faith.
Ukweli wa wakati huu Mungu ametupatia kama kuwa msingi wa imani yetu.
He himself has taught us what is the truth.
Yeye mwenyewe ametufunza ukweli ni nini?
Yeah, nashukuru sana.
Ukweli ni nini?
Ukweli ambao Mwenyezi Mungu ametupea ndio msingi kamili wa imani yetu. Hata nashukuru Mwenyezi Mungu kwa maana Mzee James White alinakili vizuri msingi huo, akaandika The Fundamental Principles of Seventh Day Adventists. Na hapo tukaambiwa kwamba hiyo ndio msingi wa imani yetu, kwa sababu ni Mwenyezi Mungu peke yake alitufunza. Na unajua Waadventista wako na privilege ya kipekee, kwa sababu imani yao ni Mungu mwenyewe aliwafunza, kwa sababu alikuwa na nabii ambaye alikuwa anafanya nini? Alikuwa anaishi. Hiyo ndio inaipa nguvu imani yao, kwa sababu ilikuwa ni movement ambayo ilikuwa imezaliwa kwa ajili ya kumaliza kazi. Ilikuwa ni movement ambayo Mungu alikuwa amepangia iwe ni movement ya mwisho ya kumaliza kazi. Lakini bahati mbaya shetani aliteka nyara. Lakini najua kwamba Mungu atazidi kuzalisha wale ambao watashikilia ile imani na kumaliza nini? Kazi. Kwa sababu ukisoma 1SM inasema ya kwamba God will raise up men ambao wataweka ukweli in their right places. Shetani anaweza kuwa ameweka kanisa kwenye giza kwa miaka 50. But on the 51st year Mungu atamwamsha mtu ambaye ataweza kukagua vizuri, kama vile Martin Luther alipofanya. Kanisa ilikuwa imelewa for more than 1,000 years, lakini Martin Luther alipokuja into stage alipewa uwezo na Mwenyezi Mungu ya kupekua hadi akaandika 95 thesis. Mapapa walishtuka, huyu kijana amejuaje hii maneno? But God anaweza kuosha macho na mtu aone ukweli. Inaendelea kusema, one will arise and still another with new light,
Mmoja atainuka na hata mwingine atainuka akiwa na mwangaza mpya
which contradicts the light that God has given
ambayo inaenda kinyume na mwangaza ambao Mungu amepeana
under the demonstration of His Holy Spirit.
katika hali ambayo ya kudhihirishwa kwa Roho wake Mtakatifu.
Tumeambiwa kwamba kuna watu watakuja na mwanga mpya, new lights, ambayo inapingana na mwanga wa awali. New light si mbaya, lakini ni mbaya wakati inapingana na nini? Mwanga wa awali. Tuendelee hapa. A few are still alive who passed through the experience gained in the establishment of this truth.
Ni wachache wako hai, ni wachache walio hai ambao walipitia katika ujuzi ambao ulipatikana wakati ambao tulisimamisha ukweli huu. Ukweli uliposimamishwa.
God has graciously spared their lives
Mungu kwa neema amehifadhi maisha yao,
to repeat and repeat till the close of their lives
arudie na arudie tena hadi mwisho wa maisha yao,
the experience through which they passed, even as did John the Apostle,
ujuzi ambao aliweza kupitia kama vile Yohana alipitia
till the very close of his life.
hadi mwisho wa maisha yake.
And the standard bearers who have fallen in death
Na wale wenye kubeba bendera ama kubeba ile ishara,
are to speak through the reprinting of their writings.
wale ambao wameanguka katika kifo wanafaa wazungumze kupitia kuchapishwa tena kwa maandiko yao.
I am instructed that thus their voices are to be heard.
Nimeelezewa kwamba ni katika njia hiyo sauti hiyo inafaa iweze kusikika.
They are to bear their testimony as to what constitutes the truth for this time.
Wanafaa watoe ushuhuda kuhusu ni nini kinahusu ukweli wakati huu.
Nashukuru sana. Kwanza kabisa, sijui ilikuwa mwaka wa 1905 ama 1903. Ni 1904 ama 1905, siko sure.
Lakini hapo roho ya Mama White anasema kwamba kuna wale ambao walihusika wakianzisha, walihusika katika kuweka foundation hii ambao wanaitwa standard bearers. Anasema kwamba kuna watu ambao wa Mungu amepreserve maisha yao waendelee kuishi zaidi ili wawe mashahidi ya yale ambayo tumepitia kama kanisa la Mwenyezi Mungu. Na tumeambiwa kwamba tunastahili kusikia sauti yao through the reprinting of what? Their books. Tunastahili kusoma nini? Vitabu zao, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wameona kanisa ikizaliwa, wakaona kanisa ikikua, wakaona kanisa ikisimama kwenye msingi wa ukweli. Na hapo tunaambiwa kwamba tunastahili kusikiza ushuhuda wao, na ni ushuhuda wao kwa fundamental principles, ukweli ambao ulikuwa unakubaliwa na kanisa nzima as the truth. Unajua kuna zile sentiments ambayo pioneers walikuwa wanapingana kwa mambo mengine, but for the standard truths, ukweli ambayo kanisa ilikuwa ikikubali kijumla, tumeambiwa kwamba tunastahili kusikiza ushuhuda wao. Na ndio maana utapata ya kwamba katika harakati ya kutafuta ukweli ama kuchunguza ukweli, utapata mara nyingi roho ya unabii ikisisitiza ya kwamba tunastahili kusikiza sauti ya pioneers, kwa sababu waliandika mengi kuhusiana na imani ya nini? Ya awali. Alafu hapa inatuambia kwamba we are not to receive the words of those who come with a message that contradicts the special points of our faith.
Hatufai tuweze kupokea maneno ya wale ambao wanakuja na ujumbe ambao unaenda kinyume na zile pointi za muhimu za imani yetu.
Yeah. Tumeambiwa kwamba hatufai kupokea maneno ya mtu yeyote ambaye anaongea maneno ambayo inapingana na special points of our faith. Katika Gospel Order, najua mwalimu atafunza ya kwamba katika Gospel Order kanisa haikuwa inaruhusiwa kukubalia walimu ambao walikuwa wanafunza mafundisho potovu wapi? In the pulpit. Ni wale ambao walikuwa wanafunza ukweli peke yake walikuwa wanakubaliwa kusimama na kuhubiri ujumbe. Na si ya kwamba hiyo ni discrimination, hapana. Hiyo ni utaratibu wa wapi? Yeah. Inaendelea kusema kwamba they gather together a mass of scripture and pile it as a proof around their asserted theories.
Wanakusanya mafungu mengi na kuyasimamisha kama ushuhuda wa theolojia ambazo wameweza kujikusanyia.
This has been done over and over again during the past 50 years.
Jambo hili limefanywa tena na tena kwa muda wa miaka 50.
Ndio maana mambo mengi ambayo tunapambana nayo si geni. Shetani hajawahi lala. Na wakati mnasimamia kweli, ndio shetani anakuja kupiga makambi. Unajua, nilipata mtu alisema ya kwamba katika One True God kuna mafundisho yamekuwa mengi sana, hadi anaona ya kwamba ni heri turudi wapi? Yeah. Unajua shetani anataka kuhakikisha kwamba confusion inajaa kwenye makambi ya One True God kabisa. Anataka kuhakikisha kwamba amejaza mafundisho yote ya uongo ili watu watamauke na warudi kwenye madhehebu ambayo yamefanya nini? Yameanguka. Lakini tumeambiwa kwamba tunastahili kusimama kwenye msingi imara na kutetea kweli. Na inaendelea kusema ya kwamba and while the scriptures are God's word
Na wakati maandiko ni neno la Mungu
and are to be respected,
na yanafaa yaweze kuheshimiwa,
the application of them,
jinsi yanavyoelezea ya kwamba jinsi yanavyoelezea ama jinsi atakavyotumika,
yeah, if such an mistake.
kama kutumiwa kwake itatumiwa kuondoa nguzo moja ya msingi ambao Mungu amesimamisha kwa hiyo miaka 50, hiyo ni kosa kubwa.
Nashukuru sana.
Ningependa kujua nastahili kumaliza saa ngapi?
Bado saa 5 na dakika 20.
Saa 5:20. Nashukuru. Utapata ya kwamba madhehebu yote hutumia Biblia ngapi? Moja. Lakini saa hizi utapata ya kwamba kuna madhehebu ambaye ana shida hata tuseme half a million, more than 500,000 denominations ziko na zote zinadai ya kwamba wanatumia nini? Biblia moja. Shida ambayo iko ni kwa hii sehemu inaitwa the application of Bible truth ama interpretation. Shida inatokea kwa interpretation,
Tafsiri.
kutafsiri. Na tumeambiwa kwamba ukiona ya kwamba mtu umefanya Bible study yako na unapoona ya kwamba application yako inaondoa msingi wa imani yetu, umefanya kitu ambayo inaitwa a great mistake. So hivyo inamaanisha kwamba any application tunayoiweka kwenye Biblia inastahili kulingana ama kuendanisha ama kusupport ile msingi ambayo iliwekezwa pale mbeleni. For example, utapata ya kwamba katika Biblia kuna wakati moja Mungu aliongoza watumishi wake miaka ya baada ya 1844, na hawa watumishi waliposoma Biblia yao wakapata ya kwamba Mungu ni mmoja. Na waliposoma Biblia yao na waka-apply verses kwenye Biblia wakapata ya kwamba kulikuwa na Mungu mmoja. Lakini mwaka wa 1980 wanatheolojia pale Andrews University wakachunguza Biblia yao pia kwa mara nyingine na waka-apply mafungu kadhaa, wakapata ya kwamba Mungu ni mmoja na mwenye nafsi ngapi? Tatu. Utapata ya kwamba Biblia haikubadilika, ni application ndiyo ambayo ilifanywa nini? Ilibadilika. Na hao theologians hawakutilia maanane wosia ambayo iko kwenye roho ya unabii ya kuhakikisha kwamba application zote zetu zinastahili kusupport ile msingi wa awali. Na ndio maana utapata watu wakisoma Biblia zao vizuri sana, na baada ya kusoma Biblia zao vizuri sana watasema ya kwamba sanctuary haiko wapi? Mbinguni. Watasema ya kwamba hatuwezi kuprove 1844 wapi? Biblia. Watasema ya kwamba mambo na investigative judgment, kazi ya upatanisho pale patakatifu haiko wapi? Biblia. Kwa sababu ya applications ambayo inaondoa misingi polepole pole pole. Na hata kwa doctrine zote ambazo huwa tunapitana, shida huwa inatokea kwa sehemu hii ya applying scriptural verses. Kwa maana kuna wengine ambao watasoma mafungu fulani na wa apply in another way. Hivyo inamaanisha kwamba kuna application ambayo Mungu aliweza kuipa kanisa, na hiyo application iliwawezesha pioneers kuwekeza misingi yote ambayo waliwekeza. Kama ni Sabato, Mungu aliwaonyesha application fulani. Kama ni sanctuary, Mungu aliwaonyesha application fulani. Kama ni the personality of God and Christ, Mungu aliwaonyesha nini? Application fulani. Na ndio maana hawa wazee wakasimama katika ukweli. Haya, nitasoma kitabu ambacho kinaitwa TMK 197 paragraph 2.
TMK.
197 paragraph 2. Ninapenda hii quote sana. Inasema, nitaanzia hapo, inasema through all centuries. Inasema ya kwamba through all centuries
Katika karne zote
the truth of God has remained the same.
ukweli wa Mungu umebaki ukiwa ule ule.
That which was the truth in the beginning
Ule uliokuwa ukweli pale mwanzo ni ukweli sasa.
is truth now. Although new and important truths appropriate for the succeeding generations have been opened
Ijapokuwa kweli mpya, ile mpya na kweli za maana zimekuwa zikitokea katika vizazi ambavyo vimefuata
and have been opened to the understanding,
na zimefunuliwa katika kuelewa.
the present revealings do not contradict those of the past.
Kufunuliwa kwa sasa huwa ipingani na ile iliyopita.
Every new truth
Kila ukweli mpya
understood only makes more significant the old.
huwa inafanya ile ya zamani iweze kuwa na umuhimu.
Nashukuru sana. Utapata ya kwamba katika karne zote ukweli wa Mungu haujabadilika. Kila ambacho kilikuwa ni ukweli pale mwanzoni bado ni ukweli hadi sasa. Unajua mara nyingi huwa watu huwa wanapoteza muda kwa uchunguzi mwingi sana, kwa sababu hawajaelewa maana ya hii quote ya kwamba ukweli wa Mwenyezi Mungu itazidi kubakia kuwa ni ukweli. Ndio maana utapata ya kwamba kanisa la Mwenyezi Mungu linaweza fikia state ambayo tutaanza kujiuliza ya kwamba Yesu alifufuka siku gani. Tunapokosa kufuata hii quote, tutafika hiyo sehemu. Mambo ambayo hata makanisa ya Jumapili wanajua. Hata ule mlevi ambaye ameshikilia kikombe saa hizi nikizungumza, anajua kwamba Yesu alifufuka siku gani? Jumapili.
Sunday
Lakini tunapoingia kwenye kazi ya kutafuta ukweli mpya,
itakuja na hela nyingi
tutakuja na era nyingi sana. Ndio maana nilikuwa nazungumza na ndugu fulani wa GCSDA. Nikamwambia huyo ndugu ya kwamba ikiwa tutasikia sauti ya roho ya unabii na kuishikilia ile imani ambayo imekuwepo, hatutakosana. Na najua hao ndugu huwa wanapenda kusema ya kwamba ukweli unazidi kuonekana. So mimi huwa nawauliza, ilikuwaje kuna wakati mmoja Mungu alikuwa mmoja na kuna wakati mwingine amekuwa na nafsi tatu? Ni Mungu alidanganya ama ni nabii alidanganya ama nini ilifanyika? Juu kuna wengine wanasema kwamba wakati kitabu Desire of Ages ilipoandikwa ndio Ellen White akabadili msimamo. So mimi nashangaa huyu ni nabii confused namna gani? Alitoka kwenye kanisa ya Methodist ambayo ilikuwa inaabudu utatu. Tena Methodist Creed inasema kwamba Mungu hana mwili, ni some spirit. So Ellen White ametoka utatu. 1844 Mungu akawaambia kwamba Mungu ni ngapi? Mmoja. 1898 pia anaambiwa kwamba kumbe Mungu pia amekuwa ngapi? Tatu.
Hatari.
Yeah. Ni kwa sababu ya kutokubali hiyo sehemu ya kwamba ukweli haubadiliki. Na tunaposoma kwenye vioo sawa sawa, when we read using the same lenses, tutakuja into kitu ambayo inaitwa unity of faith. Nilikuwa nimetembea sehemu fulani pale Nakuru. Kuna ndugu alikuwa anataka kusikiza kuhusu hii imani ya pioneers. Akakaribisha kundi mbili. Kuna kundi moja sehemu fulani pale Kisumu, kumbe ni si Nakuru, ni Kisumu. Na akatukaribisha pia. Wale ndugu kutoka Kisumu ni wana matengenezo, walitoka pale kitambo sana, 1997, kitambo sana. So hao ndugu walianza kupresent side yao wanavyoelewa Biblia, roho ya unabii na pioneers. Na sisi pia tukapresent, tukafanya mkutano wa masaa 6. Na in those 6 hours hakuna hata fundisho moja tulifanya nini? Tulipingana. Kwa sababu walipojitambulisha kwanza na imani yao, Walitoa imani ile ya Pioneers ya 1889 ambayo inaitwa The Fundamental Principles ya Seventh Day Adventist. Wakajitambulisha wakasema ya kwamba hii ndio nini? Imani yetu. Na tulipojadili kila kitu, tuliona kila kitu eye to eye. Na mimi nikashangaa, in fact nikamwambia the host ya kwamba mimi sijaona kitu kama hii, kwa sababu huyu ndugu hatujai kutana na yeye. It was for the first time tulikuwa tunakutana na yeye, lakini kwenye mafundisho yote ambayo tulijifunza tuliona eye to eye. Na siri ilikuwa ni nini? Hao ndugu waliamini ya kwamba kile ukweli ambayo Mwenyezi Mungu alitupa pale mwanzoni imebakia hadi leo, na mimi pia nikaamini hivyo. Na tulipokutana tukaona nini? Eye to eye. Na nilimshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana kuna watu ambao watatilia maanane wosia ya Mwenyezi Mungu kwenye hizi Spirit of Prophecy, wataipigania ile imani ambayo ilikuweko pale mbeleni. Tumekuwa tukizungumzia kuhusu unity na nilisoma quote fulani ambayo nitasoma leo kuhusu kile ambacho itatuwezesha kuwa fully united. Tufungulie 11 MR 319 paragraph 1. Inasema kwamba if your faith in the word of God is strengthened,
Ikiwa imani yako katika neno la Mungu imetiwa nguvu,
if you will fully accept the truths that have called us out of the world
ikiwa utakubali zile kweli ambazo zimetuita kutoka kwa dunia
and made us as a people denominated by the Lord
na kutufanya kuwa watu ambao wametawaliwa na Bwana,
as his peculiar treasure.
kama watu ambao ni hazina yake ya kipekee.
Haya, point of interest ni if you will unite with your brethren
Ikiwa utaungana ndugu zako
in standing by the old landmarks,
kwa kusimama katika zile mipaka ya zamani,
then there will be unity.
basi kutakuwa na umoja.
Huyu ni ndugu anazungumziwa na nabii. Na kwanza huyu ndugu ameambiwa kwamba anastahili kushikana mikono na ndugu zake. Unajua kuna watu huwa wanasema ya kwamba pioneers walikuwa in error. Mimi niko na swali. Unaweza kumwambia mtu ashikane na watu ambao wako in error? Haiwezekani. Huwezi ambia mtu ya kwamba unite with your brethren wakati unajua kwamba your brethren wako wapi? Wako nje. Na mimi huwa naamini ya kwamba Ellen White hakuwa mtu ambaye alikuwa ni mwongo, alikuwa msema kweli. Na tumeambiwa kwamba if you unite with your brethren in standing by the old landmarks, then there will be unity.
Ikiwa utaungana ndugu zako kusimama katika nguzo mipaka, katika mipaka ile ya zamani, basi kutakuwa na umoja.
Yeah. Hapa mtumishi Ndasha amekuwa akitueleza na amekuwa akisisitiza kwamba tunastahili kuwa united. Na hapa roho ya unabii imetupa dawa. Dawa ya unity ni kusimama kwenye old landmarks pamoja. Dawa ya unity ni kusimama kwenye mapito ya zamani. Ningependa tusome 10 MR page 46 paragraph 2. 10 MR page 46 paragraph 2. Haya. Kuna hiyo sehemu inaanzia ya Acha hata nianzie paragraph 1. Kuna sehemu ambayo inasema ya kwamba remember therefore from whence thou art fallen and repent
Kumbuka mahali ulipoanguka, utubu
and do the first works, or else I will come unto thee quickly
na ufanye kazi za kwanza, ama sivyo nitakuja kwako upesi,
and will remove thy candlestick out of his place,
nami nitatoa kinara chako cha taa kutoka mahali pake, isipokuwa uweze kutubu.
except thou repent. Napenda hiyo fungu sana, kwa sababu dawa ya kanisa la Mwenyezi Mungu ni kukumbuka ni wapi walianguka. Watu wa dunia huwa wanasema maisha ikiwapiga sana, wanasema ya kwamba ni wapi mvua ilianza kutufanya nini? Kutupiga. And that one is what as a people we need to do. Ni wapi tulianza kuenda kombo? Alafu inasema they are not to heed to seducing spirits.
Hawafai wasikize roho zidanganyazo, wafai wasikize roho zidanganyazo.
Yeah. Wana matengenezo wengi wanasikiza roho zidanganyazo. Kuna pastor ambaye alikuwa former pastor wa SDA, anaitwa Pastor Ingo Soke. Siku moja alisema ya kwamba SDA ilikuwa ikisimama kwenye kweli, na ndio maana shetani aliipa vita hadi akaiangusha hiyo meli. Na akasema ya kwamba pia sisi kama One True God Movement, ile vita ambayo shetani atatupea tutashangaa, na tusipojichunga tutamwaibisha Mwenyezi Mungu sana. Hakuna mtu ambaye anapinga ya kwamba sisi tuko na ukweli, si ndio? Lakini tusipojichunga, shetani atafanya a wonderful thing in our midst ambayo itamwaibisha Mungu na iaibishe ukweli wetu. Na ndio maana tunastahili tujichunge, tuwe ambassadors wa kweli wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu na pia kwenye mafundisho yetu, kwa sababu kuna wengi wako pale nje wanatungoja. Kuna siku moja nilikuwa pale Mau Summit na nilisikia mzee mmoja akisema, nimeambiwa, kuna mzee alimwambia mzee wa Mau Summit ya kwamba mimi nitakaa system lakini nitakupa mwaka mmoja ukiwa pale. So akampea probation ya 1 year. Amchunguze huyu mzee mwenye ametoka nje ya kanisa for 1 year, na akiona ya kwamba maneno yake bado iko laini, basi atafanya nini? Atakuja. Most of us, wengi wametupa probation. They are silently watching us there. Wanasema hawa watu wanaendeleaje baada ya kutoka hapa? Maisha yao imelainika ama wamepotea zaidi. They are not to remove one pin from the foundation of the truth
Hawafai waondoe pini hata moja katika msingi wa ukweli
that the Lord has built up from point to point
ambao Bwana amejenga kutoka pointi baada ya pointi ingine
by the ministration of the Holy Spirit.
kwa utumishi wa Roho Mtakatifu.
Tunapozungumzia kuhusu msingi wa imani yetu, ni msingi ambao ulijengwa point by point na watu ambao walikuwa wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Si msingi ambao ulijengwa na Ellen White peke yake, si msingi ambao ulijengwa na pioneers peke yake. Hao watu walijenga msingi wakiongozwa na nani? Roho Mtakatifu. Ndio maana Kellogg alipoanza fundisho lake la pantheism, Ellen White alionyeshwa daktari mmoja mkuu akiambia watumishi wengine wang'oe mbao kwenye platform, na Ellen White, na Yesu akamwambia Ellen White ya kwamba mbona walinzi Zayuni wananyamaza wakati kuna mtu ambaye anang'oa mbao kwenye platform, jukwaa ambalo lilijengwa na master builder. Jukwaa ambalo tunastahili kusimamia ilijengwa na nani? Master builder. Haikujengwa na binadamu, haikujengwa na pioneers ama Ellen White peke yake. Ni Yesu mwenyewe alijenga jukwaa kutumia watumishi wake. Na tumeambiwa kwamba if one point is yielded, there is no surety that other points will not be discarded.
Ikiwa pointi moja itaweza achiliwa, hatuna uhakika kwamba pointi zingine zitakataa kuachiliwa.
And point by point the structure of truth will be assailed and discarded.
Na pointi kwa pointi structure ile ambayo ni ukweli itapigwa na kutupiliwa mbali.
Tumeambiwa ya kwamba tukikubalia watu waanze kudondoa hizo ukweli kutoka msingi, basi hatutaweza kuwa sure ya kwamba points zingine hazitaachiliwa. Unajua kanisa la Mwenyezi Mungu liko kwenye meli, si ndio? La linaenda kwenye safari. Simuona kuna sehemu hata wanasema inazungumzia kuhusu meli na iceberg. Sisi tuko kwenye meli na tuko safarini ya kwenda wapi? Kanani ya mbingu. Itakuwaje kwenye hiyo meli tuanze kudondoa? Si meli utazama. Ukidonoa mbao moja ama udondoe chuma, si maji itaingia? Ndio maana tumeambiwa kwamba hatustahili kudondoa chochote. Tunastahili kuamini ya kwamba wale ambao walijenga hiyo safina walijenga mzuri, na kazi yetu ni kukaa na kuomba Yesu atuongoze kwenye safina. Haya, tuendelee. Kuna point natafuta hapo chini. Kuna hii sehemu inasema ya kwamba God hapa, God calls for unity.
Mungu anaitisha umoja.
God calls for unity among his people
Mungu anaitisha umoja miongoni mwa watu wake katika siku hizi za mwisho.
in these last days. But there cannot be unity without firm adherence to right principles.
Lakini hakuwezi kuwa na umoja bila kufuata misingi ambayo iko sawa.
Tumeambiwa kwamba Mungu anaitisha umoja kwenye siku hizi za nini? Za mwisho. If there was a time when unity is needed, it is now. Na najua kwamba hakuna mtu anapinga ya kwamba tunaishi kwenye siku za mwisho. Hii statement iliandikwa more than 100 years ago. But it's more real today. Kwa sababu kila kitu ambayo ilisemwa ndio inafanyika saizi. Nakumbuka jana usiku tulikuwa tukipanga kazi. Na ili kazi ifanyike tena vizuri sana, we must firmly adhere to the right principles.
Lazima tusimame imara kwa misingi iliyo sawa.
Lazima tusimame imara kwenye misingi iliyo sawa. Ikiwa Mwenyezi Mungu ametuambia tunastahili kufanya reform kwa side fulani, tunastahili kufanya reform hapo. Karibu namalizia. Ningependa tusome 1SM 208 paragraph 2. Hiyo ndio itakuwa ya mwisho. Na in connection na hiyo ambayo tumesoma, sisi kama wana matengenezo tunastahili kujichunga sana, kwa sababu tulitoka kwenye nyumba ambayo watu walikuwa wamezoea kuwa na moyo mgumu. Sijui naweza tumia jina magaidi. Yaani watu ambao wanajua ukweli ni huu, lakini wamezoea kutenda kinyume na hiyo ukweli. Tumetoka kwenye nyumba ambayo culture ya hiyo nyumba ilikuwa ni kuvunja sheria za Mwenyezi Mungu. Lakini mimi ningependa kuwakumbusha kwamba tusijiite wana matengenezo na bado tuendelee kwenye principles ya nyumba ambayo ilikuwa imeanguka. Tutapotea zaidi kualiko. Na unajua shetani, nimesema si mjinga. Ataweza amua kuwatumia nyinyi mkuu example ya watu ambao wakitoka kwenye kanisa wanafanya nini? Wanapotea zaidi. Najua huko kwetu Nilipotoka kwenye kanisa, pastor aliniambia, wewe tunakupea tu muda kidogo unakuwa wazimu. Pastor alinipigia simu akanikelelesha, kaniambia wewe umepotea. Latter rain utaiona kwa umbali, hakuna mbingu utaiona. Na akaniambia wewe kwanza tunakungoja ukuwe wazimu. Sasa mimi nilienda kukaa kando, nikajiuliza mbona pastor amesema ningoje niwe wazimu. Kidogo kidogo nikafanya uchunguzi, nikakuja kupata ya kwamba kumbe watu wengi ambao walikuwa wametoka wapi? System, na hawakuenenda kwenye ukweli, walipatwa na nini? Wazimu. That one was true. Pastor hakuwa anadanganya, kwa sababu sheitani anatafuta lesson, anataka kufanya watu wawe nini? Lessons. Yaani mtu ukitoka kwenye nyumba yake, unajua system saizi iko wapi? Na hiyo mimi nasema with confidence, kwa sababu hata nimeona kwenye mambo ya mahubiri, shetani anafadhalisha mtu abaki kwenye system kuliko kukuja hapa. Na huwa shetani akiangusha mtu hapa, anamrudisha wapi? Hiyo mimi imenikonfirmia kwamba hiyo nyumba ni ya wenyewe. Na huwa mtu akitoka kwenye hiyo nyumba ya wenyewe, ikiwa hajaongoka vizuri, shetani atamtumia huyo mtu kufanya nini? Maajabu. Nakumbuka hata tulipoanza kufanya matengenezo hii kwenye chuo kikuu, nakumbuka mandugu zangu ambao hawakuwa wameongoka vizuri, ikiwa walikuanga hata na shida ya usherati pale pale wakiwa system, hapo walikuja kufanya mara ngapi? 10 ama 5 zaidi, yani walifanya excess, kwa sababu shetani anataka kuwatumia hao wawe example ya kuonyesha kwamba ukitoka kwenye system unafanya nini? Unapotea zaidi. Ndio maana huwa nasisitiza ya kwamba ikiwa tumeamua kutembea kwenye laini hii ya matengenezo, tusiaibishe jina la nani? Ikiwa Mungu amesema mfanye hii, tufanye hivyo vizuri. Ikiwa tumeambiwa kwamba tunastahili kureform kwa mambo ya kiafya, tufanye nini? Tusiongeze hiyo stubborn spirit ambayo ilikuweko pale. Unajua pale hata ni mapasta ndio walikuwa wanavunja afya vizuri. Ikiwa tumeambiwa kwamba tunastahili kufanya matengenezo ya mavazi na kila kitu, tunastahili kufanya nini? Yote hapa. Tunastahili kuwa na attender spirit ya kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Without that, tutakuwa tukipiga mark timing ya kungoja kupotea. Kuna hii sehemu inasema ya kwamba message, acha nisome hii, acha nisome the whole of this paragraph. Inasema we are God's commandment keeping people.
Sisi ni watu wa Mungu wanaotii amri za Mungu.
For the past 50 years, every phase of heresy has been brought to bear upon us,
Kwa miaka 50 ambayo ilipita nyuma yetu, kila hali ambayo ni ya uasi imekuwa ikiletwa juu yetu
to becloud our minds regarding the teachings of the word,
ili ichanganye mawazo yetu kuhusiana na mafundisho ya neno,
especially concerning the ministration of Christ in the heavenly sanctuary
zaidi sana kuhusu utumishi wa Kristo katika hekalu la mbinguni
and the message of heaven for these last days,
na ujumbe wa Mungu kwa kipindi hiki cha mwisho,
as given by the angels of the 14th chapter of Revelation.
kama vile imepeanwa na malaika wa kitabu cha Ufunuo Yohana 14.
Inaendelea kusema messages of every order
Jumbe za kila aina
and kind have been urged upon Seventh-day Adventists
imeletwa juu ya Waadventista wa Sabato
to take the place of the truth which point by point has been sought out by prayer study
kuchukua mahali pa ukweli ambao hatua baada ya hatua imekuwa ikitafutwa kwa maombi ya kuchunguza
and testified by the miracle working power of the Lord,
na imeshuhudiwa na muujiza wa Mungu anayefanya, Bwana anayetenda muujiza.
by the waymarks which have made us what we are.
Lakini ile mipaka ambayo imetufanya jinsi tulivyo,
Are to be preserved, and they will be preserved as God has signified through His word
Inafaa ihifadhiwe na itahifadhiwa kama vile Bwana amedhihirisha katika neno lake
and the testimony of His Spirit.
na ushuhuda wa Roho wake.
He calls upon us to hold firmly
Anatuita tuishikilie imara kwa imani
with a grip of faith to the fundamental principles
kwa zile misingi za pembeni
that are based upon unquestionable authority.
ambayo imesimamishwa bila mamlaka ya maswali.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwezesha nabii kuandika maneno haya. Kwanza kabisa Mungu amethibitisha kwamba sisi tunaoshika sheria zake, sisi ni watu wake. We are his commandment keeping people. Na tumeambiwa kwamba but the waymarks which have made us what we are are to be preserved. Hivyo inamaanisha kwamba kuna kitu ambayo imetufanya tuwe watu wa Mwenyezi Mungu, na hiyo ni waymarks. Hiyo ni mafundisho ya awali, hiyo ni mapito ya awali ndiyo ambayo imetufanya tuwe nini? Watu wa Mwenyezi Mungu, na zinastahili kuhifadhiwa. Unajua, ili useme ya kwamba unashika imani ya Kiadventista, kuna imani ambayo lazima ukuwe nayo. Na tumeambiwa pale juu ya kwamba kuna imani moja ambayo shetani atajaribu kuipiga vita sana, na ni imani ya sanctuary, patakatifu mno, ambayo Mama White anasema ya kwamba huo ndio msingi wa imani yetu. Na ndio maana mafundisho yote mpya mpya ambayo imeingia zote huwa inapingana na mafundisho ya sanctuary, kwa sababu shetani anataka kuhakikisha hiyo fundisho ambayo ni msingi wa imani yetu lazima iondolewe kwanza, so that ikuwe ni walkover kwa kutupoteza. Na tumeambiwa pia ya kwamba tunastahili kushikilia kwa nguvu fundamental principles which are based on a questionable authority. Tuko na fundamental principles ambazo Mwenyezi Mungu aliwawezesha pioneers kuandika, na tumeambiwa kwamba they are based on unquestionable authority. Yaani hauwezi kuulizwa maswali na hauwezi kubadilika. Tunastahili kusimamia kwenye hizo fundamental principles. Na mimi naamini ya kwamba tukisimamia hii fundamental principles, shetani hatapata nafasi ya kutupotosha. Hatutapoteza wakati tukidiscuss imani nyingi tofauti tofauti, kwa sababu sote tutakuwa tumeunite on the fundamental principles ambazo they are based on unquestionable authority. Mimi naomba sana kama wale ambao Mungu amewapa privilege ya kujua imani ya kweli, tusimame kwenye hii fundamental principles, tusimame kwenye hii imani ya kweli na tuzidi tufanye mapenzi yake kwa muda mfupi ambao umebaki. Na pia ningependa kuwafahamisha kwamba tukichezea privilege ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, laana ya Mwenyezi Mungu itakuweko juu ya nani? Sisi. Tukichezea privilege ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Mwenyezi Mungu ametufunza mambo mengi sana ya ukweli, na tukichezea hiyo privilege, laana ambayo itatuangukia, it will be terrible. Tuchungane sana, tujue ya kwamba we are handling very precious truths ambazo tunastahili kurepresent first of all katika maisha yetu. Unajua watu wanaweza pinga doctrines, but they will never gainsay a Christ-like life.
Amen.
Hapo kwanza ndio tunastahili kupita mtihani.
Amen.
Baada ya hapo we should rightly represent Christ by truth.
Amen.
Tukiwa na ukweli, it will conquer everything, kwa sababu neno la Mungu liko na nguvu. Neno la Mungu linaweza kufanya kazi kwenye moyo wa mtu yeyote. Ilikuwa 11:20. Nitamalizia hapo, 11:07. So najua kwamba kutakuwa na maswali, lakini nitaomba maswali tuweke jioni so that program iende vizuri, program iende smoothly venye inastahili kuwa. So nitaomba tusimame na nyimbo moja. Hiyo nyimbo inauliza swali kwa mlinzi ambaye ako kwenye The Walls of Zion. Inaitwaje hiyo nyimbo?
Je, mlinzi ukutani.
Hiyo.
Je, mlinzi. Haya, tusimame. Je, mlinzi, twende. Je, mlinzi ukutani wa mji wa Sayuni, habari zake usiku, asubuhi karibu, kuna dalili za kupambazuka, kuna dalili za kupambazuka.
Katika safari yetu twaona nchi kavu, tutalala baharini, bandari bado mbali. Kweli kweli tutaona ufalme, kweli kweli tutaona ufalme.
Hey, tumemaliza kweli?
Hamkusema namba.
Namba
159.
Asi
Je, mlinzi ukutani 177 ama 77?
sijui 77. 77.
Sijui tuanze ama tu postpone. Tuanze. Je, mlinzi ukutani. Tuende pamoja. Je, mlinzi ukutani wa mji wa Sayuni, habari zake usiku, asubuhi karibu, kuna dalili za kupambazuka, kuna dalili za kupambazuka. Katika safari yetu twaona nchi kavu, tutalala baharini, bandari bado mbali. Kweli kweli tutaona ufalme, kweli kweli tutaona ufalme. Tunaona nuru yake, nyota ya asubuhi, nyota tukufu na safi inang'aa mbinguni. Furahini, wokovu ukaribu, furahini, wokovu ukaribu. Tumetazama ramani, kweli pwani si mbali. Twende mbele kwa upesi, tutaona bandari. Furahani, imbeni nyimbo zenu. Furahani, imbeni nyimbo zenu.
Haya, tuombe. Thank you, Lord, for indeed you've been with us in today's session.
I still ask that if there be anything I said which was not in accordance with your will, Lord, I ask that you may pardon me and pardon all who have sinned against you here. We still ask for your presence in our midst, and we still ask that you may guide us even unto all truth. May we subdued by your power from on high, and may your will be done and not ours. We do pray all this, believing and trusting in the blessed name of our Lord Jesus Christ. Amen.